Ni kanisa la Katoliki ambalo lisingetosha kunifanya kuwa hivi nilivyo. Mungu akanifungulia mlango ukiingia kwenye kanisa la kiroho, kanisa la Kipentekoste, lakini haikuwa rahisi. Ilibidi Mungu afilisi kazi yangu na fedha yangu yote, nirudi kuwa sina kitu chochote. Nikapata connection kurudi kwa anko yangu anaitwa Raymond, kwa sasa yuko nafikiri ni hospitali ya Mwananyamala kama sikosei. Ni hospitali ya Mwananyamala kama sikosei. Ni Mloganzila, yuko kwenye udaktari. Kwa hiyo na yeye alikuwa anaishi Mbezi. Hii ndio chanzo cha mimi kufika Mbezi. Kwa hiyo wakati maisha yangu magumu, hata chakula ni shida, ikabidi sasa niite mimi nije kwake niajiriwe chini yake. Haikuwa rahisi kwa kuwa niliishi maisha ya kuajiriwa, nilijua mateso ya kuajiriwa, sikupenda, na hususan unapoajiriwa na ndugu, kwa sikupenda sana hicho kitu, kwa haikuwa rahisi. Lakini nafikiri sasa kilichonifanya zaidi nikatoka, nilifanya tukio baya sana maeneo ya Mbagala. Naongea kama watapata ujumbe wale waliokuwa naishi na mimi wanisamehe tu, kwa kuwa nilikuwa kwenye maisha ya uovu. Niliiba kule kule Mbagala kwa wale watu ambao nilikuwa naishi nao, vijana wenzangu. Kwa hiyo wakati nafanya usafi mle ndani, nikawa napekua pekua mabegi yao, nikakuta kiasi cha 200,000 kama na 70,000. Kwa kile kitendo kanifanya mimi sasa niingie kuiba. Nikaiba ile fedha. Sasa msako wa kutafuta nani aliyefanya tukio hilo, mpaka wakatafuta waganga wa kienyeji, waende kwa waganga wa kienyeji. Mimi nikaona sasa hapa nitaumbuka, bora nikimbie sasa niende kule kule kwa anko yangu nilikokuwa nakataa. Kwa hivyo nikakimbia kwa namna hiyo, nisijue kwamba ni Mungu ananivuta sasa kuniingiza kwenye wokovu. Nilipofika kwa mjomba, maisha yangu yakabadilika kuanzia hapa. Akanihubiri habari ya wokovu, lakini kwa kuwa nilikuwa napenda usanii, nilipojaribu kumshirikisha aliongea neno gumu sana. Akaniambia subiri jua liwake usiku. Lakini kwa kuwa ni ngumu sana jua kuwaka usiku, chukua kiti ukae, maana utachoka sana kusubiri. Aliongea neno gumu sana, sikuelewa maana yake kwa wakati huo. Nilimhoji nini maana yake, akaniambia utakuja kuelewa baadaye. Basi harakati ya maisha ikaanza hapo kwa wokovu, nikiwa na anko yangu, lakini bado pia sikusimama vizuri. Na natamani niongee na watumishi wa Mungu pia, mnapopata neema ya kuwalea watu waliotoka kwenye dhambi, jaribuni kuishi maisha matakatifu. Saa ingine mnawakatisha tamaa watu kwa kuwa wanakuja kanisani, saa ingine wanakuja kulelewa na nyinyi, lakini mnaishi maisha ya uovu. Kanisani ni watu wema, mnaonekana kwenye jamii ni watu wema, lakini mkirudi kwenye maisha yenu ya ndani yanakuwa yana ushuhuda mzuri. Kwa hiyo mimi nilishindwa kusimama vizuri kutokana na aina fulani ya maisha niliyoiona pale. Sitaki kusema ni nini, lakini inatosha kufikia hapo. Maisha pale yakuwa mazuri, kwa nilishindwa kuishi maisha mazuri. Bado niliendelea na usanii wangu nikiwa pale pale. Ule muda waliotoka niliweka biti zangu na kuimba nyimbo zangu, nikaendelea kama kawaida na maisha machafu kwa siri, lakini kanisani nikiwa naenda. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Mungu alinipa neema na hatua nyingine tena, nikiwa naendelea kuishi sasa. Nikaajiriwa, alikuwa wakati huo na biashara ya pweza. Wale walioko Msakuzi nafikiri wakipata ujumbe watakumbuka Msakuzi, eneo linaitwa kwa Lipelanya pale. Nimeuza sana pweza miaka 6 iliyopita, miaka nafikiri kama sio miaka 8 ni 7 iliyopita, kama sikosei, naweza zidi ya hapo, lakini nimeuza sana hapo pweza nikiwa naenda kanisani. Lakini saizi nikipita wengine wananikumbuka, wanasema ndugu yangu, si Mungu amekuinua na kukubadili. Namshukuru sana Mungu na kumtukuza. Kwa maisha yangu yakaendelea kuwa hapo, lakini sikujua wito nilioitia nitiwa, na hata walionilea pia hawakujua. Lakini kumbe anti yangu ambaye ni mke wa mjomba wangu, yeye aliwaifunuliwa kwamba anakuja mtumishi wa Mungu. Alifunuliwa mavazi, lakini vazi ni nguo ya ndani ndio aliyofunuliwa. Kwa ukafunuliwa nguo ya ndani, akasema mwenye nguo hii ni mtumishi wangu, atakuja kwenu mumlee. Kwa hiyo haikuwa rahisi wao kufahamu, kwa kuwa nguo zangu nitafua mwenyewe, hawezi kunifulia mavazi yangu. Lakini kwa kuwa biashara ya pweza ilikuwa saa nyingine nafuata, naamka usiku sana, kwa unafika wakati hata siku nyingine, mfano ni Jumamosi leo, nashindwa kufua kwa ajili ya kesho ibada, alikuwa ananisaidia. Kwa siku moja akaniomba nguo, ikabidi nimpe tu nguo zingine za kawaida, hawezi kumpa nguo za ndani mtu kufulia. Lakini nafikiri yeye mwenyewe wakati anapekua begi langu Ili angalie kama kuna nguo zingine zimesalia. Akaikuta ile nguo aliyoiona kwenye maono yale. Sauti karejea, huyu ndiye mtumishi wangu niliyesema, mleeni, mwambieni ajitenge na dunia, nimemwita kwa ajili ya kazi yangu. Safari yangu ikaanzia hapo ya utumishi kwa mjomba wangu. Nikamkuta analia sana, na akakaa nami akanieleza kwa habari ya ule ujumbe niliupokea, japo nilikuwa siamini, nikaona inawezekanaje maisha hayo. Lakini kwa kuwa alikuwa anaishi kwenye chumba kimoja, wakatamani zaidi kunitafutia mahali pengine pa kuishi. Nikapata connection ya mchungaji ambaye sasa ndiye mchungaji aliyenilea. Kwa bahati mbaya sina picha yake hapa, ningewaonyesha muone. Ni mchungaji aliyenilea mimi, nami niliishi naye kwake kabisa, nikaishi kwake, nikala kwake, nikanywa kwake, lakini ni mchungaji aliyesimama kwenye njia ya Mungu. Hapo ndipo nilipoamua kuokoka, kwa kuwa sikuona chembe chembe ya uovu kwa yule mchungaji. Ni mchungaji aliyejaa upendo, lakini na kuchukia dhambi. Alinikemea kwa kiwango kikubwa sana, lakini mwisho wa yote nilimwelewa na nikakubali kuishi naye na kukaa naye mpaka wito wa Mungu ulipokuja juu yangu. Sasa nikaanza kumcha Mungu kwenye nafasi ya utumishi. Tukaanza huduma pale Mbezi, tukatoka Mbezi kwa kuwa ilikuwa ni nyumba ya mtu, tukaenda mpaka Tegeta. Kule Tegeta tukapata eneo, lakini mwisho wa siku haikuwa kusudi la Mungu tudumu kwa muda mrefu. Tukarudi tena huku maeneo ya Korubaba Calvary, tukatumika chini ya mchungaji mmoja anaitwa Gabriel, ni Mkongomani. Nikatumika hapo kama mpiga kinanda na kiongozi wa maombi kwa muda, lakini nikawa nimeachiwa kanisa pia ndani ya muda kadhaa. Wakati huo akawa amesafiri, kanisa likawa chini yangu. Najaribu kushuhudia baadhi ya mapito ya huduma, lakini kwenye kanisa hilo ndio nikawa nimelala hapo sasa, maana nilikuwa naishi na mchungaji ambaye hajaoa. Kwa hiyo alipooa ikabidi mimi nikose nafasi ya kuishi tena kwake, ikabidi nirudi kukaa Calvary ya hapo. Kwa nimelala kwenye kanisa la Calvary miaka isiyopungua 3 kama sio 2.5. Nimelala humo, na humo ndiko nilikopata maisha ya shida na kuteseka na njaa, kwa kuwa saa nyingine nilikuwa napewa shilingi 1500, wakati mwingine tukiwa watatu. Lakini kabla sijawa napata wenzangu wa kulala nao, nilikuwa naishi peke yangu siku 4 siku 5, sijala chochote, napambana, najaribu nikatafute kazi. Mungu ananiambia nimekuzuia usifanye kazi, tumika kwenye madhabahu. Nataka kusema wale ambao mnaokoka mnaacha kazi, usiache kazi kama Mungu hajakwambia tafadhali. Wengi huwa mnasingizia hicho kitu. Usiache kazi kama Mungu hajakwambia uache kazi. Kwa hiyo mimi niliacha kazi, na nilipokuwa namuuliza Mungu, why, kwa nini unanipitisha kwenye maisha haya? Alisema ninakuandaa kwa ajili ya kazi yangu. Kazi ipi? Hii ambayo naifanya sasa. Kwa hiyo niliishi kwenye maisha ya tabu, na kwa kuwa eneo nililokuwa nalala lilikuwa ni wazi, kwa hiyo saa ingine nyoka walikuwa wanaingia. Mungu alinilinda. Nataka kuongea na wale watu wa Mungu mnaokata tamaa, usiogope. Kwa hiyo unapoona ujasiri wangu mimi, nimepita mahali ambako ilibidi nife, lakini sikufa. Mungu alinipa neema ya kuishi nikiwa hai. Nimeua nyoka zaidi ya 15 nikiwa ndani ya kanisa lile. Saa ingine nyoka anakuja, mimi nimelala usingizini, nyoka anainua kichwa kutaka kunigonga. Kwa hiyo nashtuka na kuta kichwa cha nyoka kiko hivi. Analeta kichwa, kichwa hakiendi, kimezuiliwa. Na jaa hofu moyoni, Mungu haya, ananiambia nakulinda mimi, kaa tulia, fanya kazi yangu, naua wale nyoka. Nimeishi ndani ya maisha hayo kwa miaka yote hiyo, nikiwa na suruali moja, saa ingine na shati moja. Wakati huo Mungu alinipitisha kwenye maisha hayo. Hata leo ninakula chakula na kunywa, nina familia nayoishi nayo, nami namtukuza Mungu katikati ya yote, na shuhuda nyingi za watu wengi kufunguliwa, kuponywa kupitia mimi, nami nawatia moyo sana wale ambao wametamani kumcha Mungu. Tumikieni Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni historia fupi tu ambayo nimeeleza, yako mengi, nimechukua mambo muhimu, lakini yako mengine makubwa ambayo nimeacha. Kwa hivyo kwa ufupi nimetamani share na wewe habari hizi. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatutoa mbali, Yesu ni mzuri, Yesu ni Bwana, Yesu ni upendo, Yesu ni wokovu wa kweli na haki. Mshike yeye atakuinua. Na wewe ambaye unapita kwenye maisha magumu kwenye wokovu, usikate tamaa, endelea kusonga mbele kwa kuwa Mungu atakuvusha. Tunapita ili baadaye tushuhudie kama ambavyo mimi nakushuhudia. Kwa hiyo simama pamoja na mimi, mche Mungu mahali ulipo. Hakikisha kanisa unalolimcha Bwana liwe kanisa sahihi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Neno la mwisho, Mungu anachukia dhambi. Amen.